Alright, Simba baada tu ya kushuka London kwa ajili ya tuzo za BOA, hapa nazungumzia tuzo za Best of Africa na kuweza kunyakua tuzo yake ya Best Action ama Community Action ambayo ilikuwa inaonyesha kama kijana ambaye amekuwa akisaidia ama akishughulika zaidi sana katika jamii yake ambayo amekuwa ikimzunguka. So far pia London Diamond Platnumz akaa yupo kwa ajili ya kuandaa ngoma yake. Tumeona picha ambayo Diamond Platnumz inamuonesha kupitia akaunti yake ya Instagram akiwa yeye Don Mendes ambaye ni meneja wake, lakini vile akiwa na producer mkali zaidi kutoka Nigeria almaarufu kama krizbeatz ambaye tayari alishawahi kutengeneza ngoma kali kama 911 ambayo ilifanywa na Harmonize pamoja na Yemi Alade. So karibu wa producer huyu na Diamond Platnumz unaashiria ngoma kali zaidi ambayo itakuja very soon, ambayo itakuwa chini ya producer huyu krizbeatz, lakini vile ikiwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Mpaka sasa hivi hatujajua ngoma hiyo itakuwa imemshirikisha msanii ama itakuwa ni ngoma ambayo pia itakuwa ni Diamond Platnumz peke yake. Lakini fahamu pia krizbeatz ni msanii ambaye pia anafanya muziki, so inawezekana pia collaboration hii ikawa inamhusisha Diamond Platnumz na producer huyu S2kizzy. Naweza kusema Diamond Platnumz mpaka sasa hivi hajatoa ngoma nyingi sana ambazo zimekuwa nje ya East Africa. Ngoma zake nyingi ambazo amezifanya ni ngoma ambazo amekuwa akiwashirikisha watu wa upande wa huko Afrika Mashariki, na ngoma zake nyingi pia zimekuwa kama local. Tukizungumzia Kanyaga ambayo ilifanywa chini ya producer S2kizzy, ni ngoma fulani hivi yenye maadhari ambayo inapendwa zaidi hapa Tanzania ama watu ambao wamekuwa wakielewa lugha ya Kiswahili. So inawezekana yeye baada ya kuwa na producer krizbeatz, inawezekana ngoma kali zaidi zinaweza zikatokea ambazo zitakuwa na ladha za ki-international zaidi. So kwa wale watu ambao walikuwa wamemiss Diamond Platnumz kufanya collab ama wamemiss Diamond Platnumz kuwa na collab ama ngoma au beats zile ambazo tofauti kabisa na za Kitanzania, basi way back ngoma yake au midundo ya ngoma zake kama zile za zamani kama ya African Beauty aliyofanya na Omarion zinaweza zikaja tena. So far hiyo ndio kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kutusanua, lakini hivi krizbeatz ameonekana kuwa ni mtu ambaye amefurahi sana kufanya kazi na Diamond Platnumz, kwa sababu ukiangalia watu hao wawili walifanya kazi ngoma moja tu ambayo ndio hiyo nazungumzia aliyofanya na Omarion, Diamond Platnumz na Omarion ambaye ilikuwa inakwenda kwa jina ya African Beauty, na ngoma hii ilifanya vizuri sana japokuwa kulikuwa na matatizo mbalimbali ambayo Diamond alisema kwamba hakutamani sana ngoma hii iendelee kuonekana, lakini baadaye ikaja kuonekana ni ngoma ambayo ilifanya vizuri zaidi na kupendwa na watu wengi zaidi, na ikamfanya Diamond Platnumz kuifanya kama ndio jina kuu kabisa ya album yake ya Boy from Tandale. So Diamond Platnumz ameonekana ni msanii ambaye amekuja kivingine zaidi, ikizungumzia msanii ambaye kila siku amekuwa akiwaza kitu gani afanye ili aweze kufanya kazi nzuri zaidi ama kuwa msanii bora zaidi kama vile ambavyo watu wengi sana ambavyo sisi tulikuwa tunatarajia kutoka kwa msanii huyu Diamond Platnumz. Ukiangalia krizbeatz ni mtu wa karibu sana na Harmonize kwa sababu wawili hawa tayari walishawahi kufanya ngoma kama hiyo 911 niliyokuambia, lakini vile kuna EP ambayo Harmonize alifanya akiwa kwa label ya WCB, ngoma zake nyingi sana zilikuwa zikipitia chini ya producer huyo. Ukiangalia S2kizzy ni producer mkali sana, lakini mabeats zake ama ngoma zake nyingi ambazo zimekuwa zikipitia kwake ni ngoma fulani hivi zenye ladha ya Kitanzania, ndio maana zimekuwa zikikubalika zaidi Kitanzania. So inawezekana kidesign fulani Harmonize alikuwa tayari alishasanuka, ndio maana alikuwa anapaa zaidi na maproducer ambao wanapatikana ki-international kama producer S2kizzy ama kama producer krizbeatz kutoka huko Nigeria. Na sasa hivi krizbeatz amekuwa na ukaribu na Diamond Platnumz. So inawezekana hii ikawa kama kibifu kingine ambacho tena kitaanza kuchechelea, kwa sababu Diamond Platnumz inaweza pia yeye kama amesanuka sasa hivi kama mabeat ya krizbeatz, mabeat makali sana, ndio maana Harmonize amekuwa akiwa na ngoma kali sana kupitia producer huyo krizbeatz. Na Diamond Platnumz akifanikisha kufanya ngoma na krizbeatz na ngoma yake ikawa kali zaidi, basi hii itaweza kumpa pia nafasi krizbeatz kuweza kutambulika zaidi ki-international. La vile vile itaweza kumpa soko kubwa sana kwa hapa Tanzania, kwa sababu wasanii wengi sana sasa hivi wamekuwa wakistick na producer mmoja, na hapa ni S2kizzy ambaye ameendelea kufanya vizuri sana kwa ukanda huu wa Tanzania. So way back Diamond alishawahi kufanya ngoma ama alishawahi kufanya nyimbo collab yake na wasanii mbalimbali kutoka Nigeria, na ikawa design fulani watu wakawa wamemwambia kwamba aache nyimbo hizo kwa sababu zimekuwa ni nyimbo ambazo zimekuwa zina maadhari fulani ya Kinigeria. So this time pia amerudi, lakini tunategemea ngoma zake ambazo atafanya na producer huyu krizbeatz zitakuwa ni ngoma ambazo pia zitakuwa na maadhari ya Kiswahili, japokuwa mabiti yatakuwa ni mabiti ya mtu ambaye sio Mtanzania. Mama Dangote ama unaweza kumuita the boss lady pia, yeye pia akaweka wazi hisia zake kwa jinsi gani ambavyo kila siku amekuwa akimwombea mtoto wake, kila siku amekuwa akifanya kazi nyingi sana kuhakikisha mtoto wake akiwa na sign madili mingi sana, na yote kwa sababu ya love na support ambayo mama huyu amekuwa akionyesha kwa mtoto wake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kupost picha ambayo ikionyesha vile Diamond Platnumz alivyokuwa anakubalika zaidi siku ile Jama Festival. Hiyo yote ni kuonyesha kwamba mtoto wake amekuwa ni msanii ambaye amekuwa supported sana. Amekuwa ni mtu ambaye anafanya kazi nyingi sana, ndio maana watu pia wamekuwa wakimsupport zaidi. So alionyesha ni kama mtu ambaye ameendelea kufurahishwa na kile kitu ambacho mtoto wake amekuwa akikifanya. Nazungumzia kwenye tasnia nzima ya mziki na burudani. Na Diamond ni msanii ambaye pia haisemeki. Hii imekuwa ni kawaida sasa kumuona ni msanii ambaye anakubalika zaidi kuliko wasanii wote hapa Tanzania, na ndio maana yeye mwenyewe pia alisema akiamua kumotivate kitu chochote basi lazima kiweze kutokea. Unaweza ukajiuliza Diamond Platnumz na mamake ni watu ambao wanapendana sana, lakini ni ngoma chache ama ni ngoma moja tu ambayo mama yake Diamond Platnumz aliweza kuonekana katika video, na hii ilikuwa ni Je Utanipenda. Ngoma hii ilikuwa ina Zari, ilikuwa ina Tiffah, ilikuwa na Mama Dangote, Mkubwa Fella, ilikuwa na Babu Tale, so ilikuwa na watu wengi sana, lakini watu ambao walionekana ni watu wa muhimu sana katika maisha yake, na hapa ndipo tukapata kumuona Mama Dangote kwa mara ya kwanza kwenye ngoma hii. So far this time inaonekana pia Mama Dangote kama yuko location fulani hivi akiwa na mume wake, namzungumzia Mzee Shamte. So hii ikawa imeweka kama kitu fulani, inawezekana ikawa ndio ngoma mpya ambayo Diamond Platnumz atakuja kuitoa, basi itakuwa ina picha ama itakuwa ina sura ya mamake ikiwa imeonekana kwenye ngoma hiyo. Ngoma ya Je Utanipenda, mamake alicheza kama mwanamke fulani hivi ambaye bado alikuwa anaendelea kustick na mtoto wake, kumsaidia mtoto wake baada hata mtoto wake kushuka kimziki, na yeye aliact kama mama, na yeye alikuwa ni mama ukweli wa Diamond Platnumz, ambapo Diamond Platnumz alisema hakutamani sana ama hakupenda kumuona mama yake alivyokuwa ameact kwa design hii, ila ilibidi uhalisia uwepo, ndio maana pia mama yake alikuwepo na alimshukuru sana mama yake kuweza kuonekana kwenye kipande kama hicho. So inawezekana this time kwenye ngoma ambayo itakuja, basi mama yake itaonekana kwenye kitu kingine zaidi ambacho kitakuwa kizuri, na alisema kwamba hamtumiagi mama yake sana kwenye ngoma zake kwa sababu mama yake hana sehemu ya kuweza kuichezea katika ngoma zake, na ni mtu ambaye anamheshimu sana mama yake. Inaonekanaga tu Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye hatamani wazazi wake kuingia ama kuonekana sana sana kwenye media. Hii ilikuwa wazi hata siku ile babake ambapo alikuwa anahojiwa live kabisa kupitia Wasafi na kuulizwa kwa nini ameingia kwenye mziki. Diamond Platnumz alionekana kusikitika kuona babake ameingia kwenye mziki ama akifanya issue ya mziki, kwa sababu anatamani kumuona babake sasa hivi akiwa tu amestick kwenye biashara zake zingine ambazo tofauti kabisa na issue nzima za media. So inawezekana media na familia yake imekuwa ni vitu viwili ambavyo yeye hatamani kabisa viingie, lakini vimekuwa ni vitu ambavyo kila siku vikiingiliana katika maisha yao ambayo yeye Diamond Platnumz amekuwa akiyaishi. Yote inawezekana kwa sababu ya superstar ambazo Mtanzania huyu Diamond Platnumz amekuwa akiunyakua. Ndio maana pia tumeona mama yake, baba yake ni watu ambao wamekuwa wakiongelewa sana na vile vile wakionekana sana kwenye media mbalimbali. So kama ilivyo kawaida yake msanii huyu kutoa back to back za ngoma kali zaidi, na hivi ndivyo yeye amekuwa akifanya. Tuna expect ngoma yake hii ambayo inapitia chini ya mikono ya Krizbeatz, basi itakuwa ni ngoma kali zaidi ambayo itakuja kuifunika ngoma hii ya Yope Remix. Kumbuka alivyotoka Kanyaga ilikuwa ni ngoma ambayo watu wengi sana walikuwa wanawaza haitakuja kufunikwa, mpaka alipokuja Yope Remix aliyofanya na Innoss'B, ndipo watu wakaamini kwamba huyu ni Simba. Lakini vile vile tunasubiri ngoma ambayo itakuja kuifunika hii Yope Remix ambayo yeye alifanya na Innoss'B kutoka Kongo. So ngoma zake nyingi sana zimekuwa ni ngoma ambazo zimekuwa kila nyingine inayokuja unahisi kwamba haitakuja nyingine ambayo itaifunika, lakini badala yake inakuja ni ngoma kali zaidi ambayo yeye anaifunika. So mziki ambaye anafanya kijana wetu kutoka hapa Tanzania ni mziki mmoja hatari sana. Hapa design nikasema vijana wengi sana ongeza kufikiria kufanya mziki kama huu, basi ungekuwa ni mziki wa kibiashara, lakini vile mziki ambao unakuwa unatupa heshima zaidi sisi wa Tanzania kutokana na maadhari mbalimbali ambayo msanii huyu amekuwa akiyatumia. Na kwenye ngoma hii inasemekana tu inawezekana ikawa ni ngoma ambayo Diamond pia ataitumia kutangaza vivutio mbalimbali kutoka hapa Tanzania, kwa sababu tukumbuke Diamond alikuwepo kwenye issue nzima ya kupanda mlima Kilimanjaro, alikuwepo kwenye issue nzima ya kutangaza vivutio mbalimbali kutokea hapa Tanzania. So inawezekana pia yeye anaweza katumia nafasi hii kuonesha vitu mbalimbali kupitia hapa Tanzania kwenye ngoma yake hii mpya ambayo itakuja hivi karibuni. Don Mendes ambaye ndo SK, ambaye yeye ndo manager wa WCB ama unaweza kusema manager Diamond Platnumz, pia ameweka wazi kwamba kuna issue nzima ya collab ambayo inakuja very soon ya Diamond Platnumz. So ni moto pia umeanza kuanzisha. Na ukiangalia nyimbo ambazo Diamond amezifanya kwa mwaka 2019 zimekuwa ni ngoma kali sana, lakini vile zimekuwa ni ngoma ambazo zinahusisha bang dancing, tofautisha na ile ngoma zake ambazo zilikuwa zinapatikana kwenye album yake ya Boy from Tandale. Ndani yake kulikuwa na ngoma ambazo zilikuwa zina mixtape mbalimbali au zina ladha tofauti. Hapo kulikuwa kuna ngoma ambazo zilikuwa za kitaratibu, kuna ngoma zilikuwa za dancing. So lakini this time tumeona kuanzia nyimbo yake ya Inama aliyofanya na Fally Ipupa ilikuwa ni ngoma ya kudance, ikaja Kanyaga pia ilikuwa ni ngoma fulani hivi Nayo ilikuwa ina maadhari fulani hivi ya kubang. Then akaja na Yope Remix ambayo ilifanya na Innoss'B, pia ilikuwa ni ngoma fulani hivi yenye maadhari ya kubang. So far tumeona, kwa hiyo ngoma zake nyingi alizokuwa nakizifanya ni ngoma fulani hivi ambazo zilikuwa zina issue nzima ya kubang. So ngoma mpaka ambayo sasa hivi ambayo imeonekana anakuja kuitoa very soon, inawezekana ikawa labda kitofauti, ama inawezekana bado ikawa ni ngoma ya kubang kwa sababu ya soko la mziki ambalo sasa hivi watu wengi sana wamekuwa wakilipokea, ni nyimbo fulani hivi ambazo zimekuwa za kuchangamka zaidi. Ama ukiangalia wasanii ndani ya record label WCB wengi sana wamekuwa wakidili na ngoma ambazo zimekuwa za kuchangamka. Kwa mfano Chuchuma rayvany ambaye this time imetoka, lakini vile imeendelea kuwa on trending baada tu ya kutoka. Hii yote ni kwa sababu ni ngoma fulani ambayo imekuwa ikikubalika zaidi kwa sababu ya kuchangamka kwake. Na sisi pia Planta Media, usijali, tutaendelea kuchangamsha na habari mbalimbali ambazo zitakuwa zikiendelea kupitia mitandao ya kijamii, sekta mbalimbali zikihusisha burudani na wasanii kiujumla. Cha msingi ni kusubscribe, lakini vile kubonyeza kengele ili wewe ndio uwe wa kwanza kabisa kupata update zote kutoka hapa Planta Media.